Lake ni ngome imara, anapendeza na anaishi. Nashukuru Bwana. Nataka usalimie jirani yako, mwambie karibu kwa siku ya nne ya kufunga na kuomba. This fourth day utapokea muujiza ambao si wa kawaida kwa maisha yako. Hii ni ile siku ambayo wachawi wanasemanga ni kidole cha Bwana. Ni ile siku ambayo yale ambayo yamekaa kama yawezekani yatawezekana kwa jina la Yesu. Ni ile ambayo inasemekana hali imefika mwisho, Lazaro amekufa na hata ameoza, lakini Bwana analeta ufufuo. Sema amen. Haijalishi ni nini imekaa kana kwamba majira yake imepita, ni majira ya turnaround kwa jina la Yesu Kristo. Na ningependa tushikane watatu watatu. Shika jirani yako, the three group of three. We want to pray for some stuffs for the next few minutes. We make a cycle of three. Kama uko na wale watu wako, kama wako, angalia yule ambaye hana, mnashikana, a group of three, group of three. Angalia kumbe, okay, pastor, join your group. Amen. I want to thank God, number one, umbali tumefika. Number two, amen. Thank you. I want to thank God umbali tumefika. Januari mpaka hapa, tumwambie Bwana ni asante. Kisha umwambie Bwana jinsi ametuhifadhi hata the rest of the year. Tunaenda kuombea kwamba afya njema itakuwa sehemu yetu. Sisi wote tuko hapa wanaoitanishwa nasi na kila mmoja ambaye ni wa hii nyumba, twende mbele za Bwana tumwambie ni asante kwa kutuhifadhi kwa afya njema, na tumwambie hiyo afya tutaendelea kukaa nayo, tutangazie the rest of the year ni goodness and mercy and favor, good health shall be your portion. Hakuna ambaye atalazwa, hakuna ambaye atakuwa sick, hakuna ambaye atakuwa mgonjwa ama mdhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, na kutukuza na kupa sifa zote, uinuliwe na uabudiwe mbali tumefika. Tumesema ni mkono wako umekuwa upande wetu, umetuhifadhi, umetupigania, umetushindania. Bwana, pokea sifa zote, pokea na utukufu. Asante kwa afya njema. Naombea kila mmoja kwa hii nyumba, hakuna ambaye Bwana atagonjeka, hakuna ambaye atalazwa. Naombea afya njema kwa jina la Yesu Kristo, wakahifadhike Bwana, Nyali West wakahifadhike katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa maana umetendea, ubarikiwe na uinuliwe. Asante kwa nchi yetu ya Kenya. Naomba uombee SHA kwamba itafanya kazi vyema, itahudumia watu wote kwa jina la Yesu Kristo. Pray, Lord, for SHA it yourself, even the poor in Jesus' mighty name. I pray, King of Glory, kwamba hakuna evil agenda, none of the evil agenda of the enemy shall materialize in Jesus' name. Haitagubikwa na ufisadi, bali Bwana itatumikia Wakenya kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni mwema na wewe ni wa ajabu. Utukuke na uinuliwe, uabudiwe milele Mwokozi. Matendo yako ni makuu. Asante kwa kuwa umesikia na umetenda, na kupenda na kuheshimu na kuhimidi Bwana wa mabwana. Aziloba kadima seka labada sakopa sika taya yaya yoleba dida dosa katama laba mazole bakatayama. I want us to pray for revival. Mwambie Bwana, revive me again that I may rejoice. Mwambie Bwana akuuishe. Mwambie Bwana, I revive the church. Mwambie Bwana, I revive the body of Christ, JCC and West, all centers, all the body of Christ in Kenya, in Africa, and across the globe. Mwambie Bwana, revival. Let revival break forth. Lord, I pray, revive me again that I may rejoice. I pray, King of Glory, revive me, I ask, that I may rejoice. Revive the body of Christ, that we may rejoice. Revive JCC and West. None among us, Lord, shall stay and revive. Revive young men, I pray. Revive men and women in this Lord God Almighty church, in the mighty name of Jesus Christ. Revive choir, revive deacons, revive pastors, revive every member. That I pray revival all over the JCC fraternity, all over the centers, all over CPC, all over God, Parts and Southwest Capital, in the name of Jesus Christ. I pray revival.